Mkuu wa wilaya Bagamoyo Alhaji Majid Mwanga ameiambia ITV ofisini kwake kuwa katika hatua hiyo tayari wameshashikilia viongozi wa kijiji cha Kidomole na wengine kwa kuuza zaidi ya ekari 1000 za ranchi ya Ruvu na msitu wa hifadhi wa Kidomole kwa takriban milioni 400 wakishirikiana na kundi la watu zaidi ya 20 kutoka mikoa ya Pwani na Dar es Salaam ambao nao wanasakwa na jeshi la polisi.
Kwa utakuta moja kwa moja mwenyekiti wa kijiji yeye au kwa maana wa kijiji wakishakaa mtasa kwenye halmashauri yao ya kijiji wanampa mtu ekari nyingi, na baadaye huyu mtu anataka kuendeleza, wananchi wakianza kuuliza kwa nini huyu bwana anaendeleza, tayari mgogoro ushaanza. Kumbe huyu bwana angekwenda kwenye mkutano mkuu wa kijiji, haya yote yasingetokea. Lakini mimi naweza nikasema ni uadilifu na wizi.
Maeneo yanayotajwa kukubukwa migogoro ya ardhi wilayani Bagamoyo ni pamoja na kata za Kerege, kijiji cha Amani, Mapinga na Fukayosi, ambayo ITV ilitembelea maeneo hayo na kuzungumza na wananchi walio katika maeneo ya migogoro ambao wanalalamikia matumizi ya fedha kwa matajiri, kugushi nyaraka za vijiji na kuchochea migogoro isiyokuwa ya lazima.
Wilaya ya Bagamoyo. Bagamoyo kuna majipu, sio jipu. Kuna majipu ambayo yamepandikizwa na watu binafsi kuja kuwanyima Watanzania haki zao za msingi. Tanzania sasa hivi nimekuwa ni nchi ya uwazi. Watu wanateseka, kina mama. Kesi miaka 15 wazee wanashughulikia kesi, wanadai haki yao.
Document. Mtu anakuwa na document tatu, hati tatu. Kijijini inaonyesha na eka 20. Kata inaonekana sijui ni vipi, lakini kwenye hukumu inaonekana na hekta 30. Sasa huyu mtu wewe huwezi kuona kwamba huyu ni mwongo. Kwa nini kote huko juu atoke mpaka huko chini?
Ni kitongoji cha Amani kiko katika kijiji cha Kerege ambacho ni moja ya vitongoji vyenye migogoro lukuki katika wilaya ya Bagamoyo inayotajwa kwamba huenda ikaongezeka zaidi kutokana na kukosekana kwa baraza la ardhi la wilaya. Ni Renatus Mtabuzi, ITV Bagamoyo.